Kama mnavyoona tumekutana tena kwenye eneo hili la Buguruni, eneo la Sukita hili, ambapo kama mnavyoona hapa ni mifuko ya simenti ambayo imeganda kimsingi, na kwa haraka haraka ukiangalia kwa macho pengine ni zaidi ya 200. Na kwa taarifa tulizozipata kupitia kamati yangu ya ulinzi na usalama, baada ya kubaini uwepo wa biashara hii, naita ni haramu, kwa sababu simenti hii kimsingi imeganda, haifai kwa matumizi ya ujenzi. Lakini simenti hii inaletwa hapa inagongwa gongwa na baadaye kwa mazingira ambayo tunasikia inakuwa repacked na kwenda kuuzwa kwa ufyatuaji wa tofali, kwa ujenzi wa majengo. Sasa hii ni hatari kwa usalama wa raia na wananchi wetu. Simenti hii ikitumika, kwa sababu imeshaganda hapa, maana yake ule ubora na strength ya simenti ambayo inatakiwa kwenye ujenzi huwezi kuipata, maana yake tayari imeshaferi kwa matumizi ya kawaida. Na hapo ndipo unaweza ukaona labda jengo limeporomoka, gorofa limeporomoka na kuua watumiaji wa jengo hili. Kwa tumefika hapa na biashara hii kwa kweli ni haramu. Naambiwa kwamba inaendeshwa na Mama Osama, lakini kuanzia leo kwa mifuko hii ambayo iko hapa, ninaelekeza mamlaka kwa maana ya TBS, lakini maafisa wetu wa halmashauri ya jiji na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa maana ya jeshi, lakini na ofisi yangu, tuhakikishe mifuko hii inaondoshwa hapa kwa usimamizi na kwa utaratibu ili iende kuteketezwa. Hatuwezi kuruhusu jambo hili likaendelea kufanyika. Na kwa taarifa nilizonazo ni kwamba mifuko hii imepitia kwenye bandari yetu. Nitoe wito kwa mamlaka za serikali, tunavyokuwa tuna bidhaa ambazo zinaonekana hazikizi viwango kwa maana ya matumizi ya watu, tuhakikishe tunatoa taarifa kwenye mamlaka husika ili viweze kuteketezwa, kwa sababu mifuko hii tunaambiwa inatoka kwenye moja ya nchi duniani huko na ina lebo yake kabisa, sio kwamba imezalishwa hapa nchini. Moja inasema manufactured sijui wapi, Ali Abasi huko ni wa Arabuni huko. Kwa imesafirishwa imefika hapa, lakini katika hali ya kawaida imefika imeshaganda, haifai kwa matumizi. Sasa imetoka pale bandarini, imetokaje? Na baadaye inakuwa mtaani huku inaanza kuuzwa kwa watu wetu. Simenti kama hii inaweza ikatumika hata kwenye miradi ya kimkakati ya serikali. Tuna ujenzi wa miradi mbalimbali mikubwa ambayo inatekelezwa na serikali yetu. Tuna SGR Dar es Salaam hapa, tuna miradi mbalimbali ya majengo, ujenzi wa vituo vya afya, madarasa. Maana yake simenti kama hii tusipokuwa makini inaweza ikasagwa, inakuwa repacked, inaenda kwenye maduka kule, tunaichukua na tunaenda kuitumia kwenye miradi ambayo inatumia fedha nyingi za serikali. Baada ya muda mfupi unaweza ukajikuta lile jengo pengine linaanza kupasuka na unashindwa kuelewa ni kwa nini inakuwa hivi, lakini material iliyotumika haina viwango. Kwa tuelekeze mamlaka zetu hasa TBS wahakikishe wanaimarisha udhibiti wa bidhaa hizi ambazo hazifai kwa matumizi ya kawaida, lakini na mamlaka zingine tuhakikishe kwamba tunashirikiana. Tumeshajadili sana haya kwenye kamati zetu za ulinzi na usalama, na haya ni matokeo ya kamati yangu ya ulinzi na usalama imebaini hiki kwamba kuna bidhaa ambayo imeingia ambayo haifai kwa matumizi, lakini tumeshaelekeza pia kwamba kama kuna bidhaa inaenda kuteketezwa isifanyike na mamlaka zenyewe, ni lazima kutoa taarifa kwenye ofisi yangu ili tuweze kutoa vyombo vya ulinzi na usalama viende vikasimamie ili kuepusha haya yanayofanyika, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukakuta bidhaa hii ilivyotoka kule bandarini, yawezekana kuna mtu amepewa kazi ya kwenda kuteketeza, lakini kwa sababu hakukuwa na usimamizi, anaweza labda kwa tamaa akachepusha Kwa sababu hatuamini kama ni taasisi ya serikali inaweza ikaruhusu bidhaa hii ambayo imeisha muda wake iende mtaani. Lakini naamini kabisa kwamba kwa sababu pengine uteketezaji wa bidhaa ambazo hazifai kwa matumizi wakati mwingine zinafanyika bila usimamizi wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, madhara yake yanaweza yakawa ndio haya. Na wananchi ni waombe, nitoe rai kwa wananchi, tujiepushe na ununuaji wa bidhaa ambazo zinatoka katika mazingira ambayo sio salama. Maana yake utajenga nyumba yako unatumia fedha nyingi, lakini haitadumu. Utamuuzia mtu mwingine, inaweza ikaleta madhara kwa wananchi kwa kutusababishia pengine kupoteza maisha ya watu. Niwaombe sana, lakini na wahusika wengine wanaofanya biashara, tufanye biashara ambazo ni halali, sio zile ambazo unauza wewe unataka faida, lakini yule anayeenda kutumia. Manake katika taarifa nilizozipata za mhusika ambaye ameleta bidhaa hii, utetezi wake alikuwa anasema anawauzia wananchi walala hoi, wanaenda kujengea kwenye vyoo. Wananchi walala hoi ndio hawa wanatakiwa si tuwalinde, kwa sababu kwanza fedha wanaipata kwa shida. Wanatakiwa wanavyojenga ujenzi wao uwe ni wa kudumu. Lakini vile vile huwezi ukatoa utetezi ambao ukaaminika kwamba simenti mifuko yote hii kwamba wewe unaowauzia anaenda kusimamia kule kuona kwamba inaenda kujenga kwenye vyoo. Lakini vyoo navyo si ni hatarishi. Maana yake kuna mtu anaweza akaenda kujenga choo cha shimo, anatumia simenti hii ambayo haina ubora. Mwisho wa siku mtu anatumbukia mle, si tunapoteza maisha ya mtu. Kwa tujiepushe na matumizi ya bidhaa ambazo hazifai. Kwa hiyo kuanzia hapa ninapotoka mifuko hii, lakini na mamlaka ninaelekeza mamlaka mfuatilie huyu muhusika, ijiridhishe na biashara anazozifanya. Kama kuna hatua za kuchukua kwa mujibu wa sheria, kama ni faini zifanyike, lakini tuhakikishe pia hatuoni hiki kitu kinajirudia wakati mwingine. Nawashukuru sana waandishi wa habari.
Mimi kwa majina naitwa Wesu Bakari Wesu, mwenyekiti wa mtaa Buguruni Kisiwani. Kweli jamani, mnaona eneo jiografia eneo letu hili limetawaliwa na viwanda. Kiukweli hapa mnachokiona hapo, huyu panaitwa Dangote hapo BNBM, huyu ndo distributor mkubwa wa vifaa vya ujenzi. Kwa hiyo sisi wengine tulipokuwa tunapita kama uongozi wa serikali ya mtaa na vijana wetu hapo huku, tunajua siku zote hapa eneo hili lote limezungukwa na eneo la malori. Kwa hiyo tunajua muda mwingine malori yanashusha na kupakia, na hatukujua kama kuna biashara gani zinafanyika. Lakini baadaye baada ya kujua kupata taarifa hizi, ndio maana tunaona vyombo vya usalama vimefika hapa, umeona kuja kutoa taarifa. Na mimi tangu jana nilivyoona tukio hili limetokea, tuliwaambia vijana wetu wa ulinzi shirikishi wakae hapa mpaka uongozi utapofika. Na kweli vijana wamefika, wamekaa hapa kuanzia kutwa nzima na wamekesha hapa na mpaka saa hizi uongozi ulivyofika. Kwa hiyo hali halisi wenyewe mnaona.
Labda mhusika, taarifa ambazo unazo yupo hapa?
Mhusika kwa haraka haraka tumejaribu kutafuta, tumeambiwa mhusika yupo Dodoma, lakini yupo njiani anakuja. Kwa hiyo tulichokifanya tulimwambia ukifika moja kwa moja ufike kituo cha polisi pale ukaripoti.
Hapa huyu Mama Osama biashara zake yeye ananunua simenti ambaye ya Dangote mifuko iliyochanika, anakuja anaweka naye anatafuta riziki. Ila kwa hii hapa hii vumbi yeye analetewa huku na watu wanakwenda kutupa huko dampo, anakuja analetwa na yeye anaponda, anawapa watu vifusi na wengine wanapatulia matofali, riziki inaenda. Kwa hiyo kwa vijana huku wote wanategemea riziki, ndio hizi wanaponda, wanafungasha, wanaweza wenyewe wateja wanakuja kuchukua nusu kwenda kujengea huko mitaani, kuziba mashimo, kwenda kujengea vyoo, wanajua wenyewe wanakwenda kujengea.